Leo kwa mara ya kwanza umepanda kwenye stage, umeshuka na viatu vyako. Kwa nini viatu vimerudi?
Kuna mtu alikuwa ameweka order, nitampa nikishuka kwa sababu nimeshindwa kuja na viatu vingine. Akaniambia utaondoka na nini? Nikamwambia mimi nawaga natoaga tu kama sadaka. Si unanielewa? Kwa hiyo nafsi ikaniambia bwana poa, wataumizana kwa sababu jana nyewe kuna mtu kaingia kwenye DM ya TikTok, bwana brother, kiatu chako unacho mimi kimoja. Ila kimoja nimeshindwa kupata, kuna mtu anacho kile kiatu, nimemwambia nimuongezee hela anipe, kakataa. Si unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku watu watakuja kuuana. Kwa hiyo nikaangalia namna tu kwamba pesa wanajua jinsi ya kugawana, lakini sio viatu. Si unanielewa? Kwa hiyo nikaangalia taratibu mwingine, siku nyingine nitakuja na pea hata 4 hapo. Ili maana kwamba mtu akikosa pea moja anapata pea mbili.
Nini siri ya mafanikio Barobaro? Kila ukipanda kwenye stage unaua, watu wanaitika, watu hawataki umalize. Kuna nini ambacho kimejificha hapa ambacho sisi hatukifahamu?
Nitazidi kuongea kila siku. Kila post no post kwenye Instagram naanza na power of God. Power of God ni nguvu ya Mungu. Mimi hata kipindi natoka unanijua wewe Barobaro, yani ni Mungu tu ndo kafanya nyinyi mnijue na kunipandikiza uwezo wa kufanya kitu kuwapa watu hata kama hawanijui na wakafurahia. Nishakwambia siku moja jaribu kumpelekea surprise mtu wako karibu, awe mama yako, baba yako, girlfriend wako, ana wish siku moja kile kitu akipate, na wewe ukajua kwa kisirisiri kwamba huyu mtu wangu anatamani kuwa na kitu fulani, lakini hajakwambia. Si unanielewa? Ila wewe ukaingia kwenye mawazo yake au ulimkuta, kwa sababu kuna ile kitu unataka umfanyie surprise mwenza wako au mzazi wako au nani. Sasa wakati unataka umfanyie surprise yule mtu, unashangaa anaongea tu mwenyewe, yani mimi maisha yangu nikija kupata gari aina fulani, yani mimi sakata kikubali, nikipata tu ile nafarijika. Na wewe uwezo kununua kile kitu unao, au kwa muda ule hauna, lakini umejichanga changa, kuna siku ukafanikiwa kupata pesa, ukaenda kununua kile kitu ambacho ni ndoto yake yule mtu ambaye ni mtu wako. Imagine atafurahi kiasi gani. Ndio sasa na mimi nipo tofauti kabisa na wasanii wote wasingekuwa unawajua wewe. Si unanielewa? Kuanzia kuimba, appearance, only Barobaro.
Sawa.
Kwa hiyo siri ya mafanikio hapo, siri ya mafanikio ni kumwamini Mungu. Kama hujafanya chochote kile, mwambie Mungu naenda. Na usije ukajihakikisha mimi superstar, sisi sijui superstar, ninapenda kuua, unapotea. Unalopanda hapo, hiyo nyimbo ni hiti. Unasikia watu wanaitikia? Watu wapo kimya. Usiende na matokeo yako. Mwachie Mungu akusaishie. Hawezi kukuacha kama ukimtegemea Mungu. Siri ya mafanikio ni Mungu mbele, na nitazidi kuangaiza sana.
Sawa. Kwenye Instagram juzi Kidene aliposta akasema yeye ndo msanii ambaye anaongoza kwa show nyingi na kwa hela kwa upande wa Singeli. Kama kuna mwingine ajitokeze. Wewe hii kauli umechukuliaje?
Nikwambie kitu moja. Siku zote mwenye hekima habishani. Siku zote mwenye anataka kufanya maendeleo aonyeshi kwa watu. Wewe umeshakuwa, yaani katika maisha yako ushakumwona Bakhresa anazurura, anaonekana kama unavyoona kama watu wengine wa kawaida? Ushakumuona Bakhresa labda kwenye vyombo vya habari na kwenye mihadhara mikubwa labda ya kiserikali, ikibidi ndo anaonekana. Kuna mtu anamfikia Bakhresa hapo kwa hela, ukiacha wengine wengine hao. Kila mtu na maisha yake na vile alivyojiwekea. Mimi nina show mpaka nasahau. Na kila siku napigiwa simu. Mimi nina show kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili. Au nikwambie hapa nikitoka sasa naenda kwenye show. Kesho nina show mbili. Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano na show tu kila siku. Nikosa show za fulani na show za mpaka za serikali. Unikuti naandika. Wasanii tuko wengi na kila mtu anataka zile nafasi.